Not working.
Wakulima wa kahawa kutoka kaunti 11 humu nchini wametishia kutoa huduma zao za mauzo ya kahawa kutoka soko la Nairobi iwapo serikali itaendelea na mpango wa malipo ya moja kwa moja ya DSS. Aidha, wakulima hao wamelalamikia kuwa malipo kwa njia ya simu huwa yanawapunja. Aidha, wakulima hao walio wanachama wa vyama vya ushirika vya wakulima humu nchini wa kahawa waliandamana barabarani kutoka Mahakama Kuu ya Kerugoya hadi eneo la Kaitheri wakihimiza serikali kutupilia mbali mpango wa DSS.
Mr. President, we request you, call the original coffee farmers from the society's level. Don't be cheated by technocrats. Professor Kia does not have a single tree of coffee. They do not own coffee. Call the owners of coffee and hear their cry.
Zizo sacco tuna haja nazo kwa sababu hawa wa chairman tukiweko tunaendaga kukopa pesa za kurudisha watoto shule. Sasa tutakuwa tunakopa wapi? Kahawa tunachukua fertilizer, dawa zote kwa factories. Ukimaliza tutatoa wapi?
Hiyo hatutaki ile utatanishi, tunataka malipo ilipwe kama tulikuwa tunalipa. Mimi kama mtu wa Bungoma na wakilisha watu Bungoma, nasema tulipe kahawa yetu kama vile tulikuwa tunafanya nini?
Mambo ya DSS ya directive ya inatakikana wakulima walipwe kwa simu, hapana. Tunakataa, tunakataa. Sasa tumekuja Kerugoya ili serikali wajue Kenya yote wakulima ya kahawa yote ni pamoja.
Wafugaji.